The Assistant County Commissioner, kwa majina naitwa Mwenda Itiame Frederick. Shamba ya Muthera kuna cartels, kuna watu, kuna matajiri fulani, hata wengine wako kwa ofisi na wanajaribu kufund watu. Sikitiko ni moja tu, kuna baadhi ya watu wamejaribu kusponsor vijana watembea kwa hiyo shamba, tunawatoa, wanakaa siku mbili tatu, wanarudi pale tena, wanakuja pale wanasumbua watu. Tumeweka mikakati, tumeweka mikakati. Hawa vijana tutaweka mikakati, na nitaongea na zile ofisi zangu ziko juu. Kuna vijana kama 15 wameingia kwa hiyo shamba, wamesumbua watu, tunatuma maaskari huko, wanatoroka. Sasa imefika kiwango wameanza sasa kukuja mpaka mbele ya watu wakiwa wamejihami, na hiyo haiwezi kubalika. Serikali haiwezi kubali jambo kama hilo. So yangu ni kusema, ni kuhakikishia wananchi na kuhakikishia watu wote wa sehemu hii, hiyo shamba, wale watu wanajaribu kuinfluence hiyo shamba ni makateos. Wanataka kuingia kwa hiyo shamba wao wanufaike. Though maofisa wengine wamekuwa intimidated. Hata wanaambiwa wewe, hii shamba imeingiliwa, iko na watu wakubwa. Hiyo majina imetumika ukienda kwa kijiji yote. Utaambiwa hata yule mtu hapa ni PA wa president. Ni uongo. Farouk Kibet wanasema ako kwa hiyo shamba. Hayuko. Ni uongo. Wanasema ati president mwenyewe anajua vile inaendelea hapa, hii shamba inarudishwa kwa serikali. Hiyo shamba legally, hiyo shamba ni ya Mbiyu Koinange. Kama kuna dispute kama watu kama squatters, squatters imesemekana wakae pale wasisumbuliwe. Kama kuna mtu yote squatter pale, kuna mipango ya kufuatilia squatter apate nini? Apate shamba.
So my name is Cedric Mbiyu Koinange, a family member of the family that owns Muthera Farm. What we have had is a challenge of former employees who took advantage of our periodic absence from the farm to come and cause a lot of unnecessary chaos. There was a technicality of the land registration, the title not being reverted to the correct name, which now it has been done. So there's no doubt. Not that there was before, but now that it's on paper in the government records. And that should be known by all now. The land is leased by, since we did our subdivision as a family, people took their sections and have been leasing. I know I'm leasing on mine, but there are people who have been intimidated to come in because of the kind of fracas that they get. I'm sure you saw it here earlier yourself. A lot of vijanas with crude weapons come in to scare the farmers away. And again, so these people take advantage and come and lease illegally. And we're just saying that to those people who have done that, unfortunately, you will know where to go get whatever, whoever you paid, please go back and chase your dues there.
Mimi kwa majina naitwa Francis Mwangi Jenga, ni meneja wa shamba hili ambayo imeteuliwa, shamba hili la Muthera ambalo ni eka 4,292. Kuwa na kesi kotini ambayo wenye shamba walikuwa wameshtaki wafanyikazi kwa namna ya kusema kwamba wawatoe kwenye shamba, hawawataki. Nao familia ya ambayo ni husika ambayo mumeona inafanya fujo hapa ni familia ya Mpoe ambayo iliweza kuchukua nafasi hiyo na wakageuza na wakapika makaratasi, title na searches, na wakadai kwamba shamba ni la kwao lote. Kwa hiyo nataka kusema kwamba ile kesi iliweza kutupwa mwezi wa 3, na pia kama vile jinsi tutakavyoonyeshwa makaratasi hayo hapa, shamba likarudishwa rasmi kwa marehemu Mbiyu Koinange, the estate of the deceased Mbiyu Koinange, tarehe 12 mwezi wa 7 2024. Kile unachoona kinachopiganiwa hapa ni interest ya ukodishaji wa hili shamba, because the interest of leasing out 4,000 acres is equivalent to 60 million, over 60 million. So that 60 million ikiwa inachukuliwa na wakora inaweza fanya mess kubwa sana.
Kwa majina naitwa Samson Nguruna. Mimi ndio nilikuwa manager hii shamba jumla 2020 mpaka 2022. Family ya Koinange wameamua shamba yao irudi kama kawaida na watu yao wakuja wamiliki shamba yao.
Bila fujo, na tunaomba serikali tukufu ya Kenya, tuko na maofisa hapa, tuko na machief hapa, waangalie ni nani anachokosa mwingine, kwa sababu sisi hatukukuja hapa na silaha, hatukukuja kuchokosa mtu, tumekuja kazi, na kazi mtu popote ataandikwa, hakuna mtu anakataa kwenda kazi yake. Kwa hivyo sisi tunaomba protection kwa security, kwa haki yetu. Hii watu wamekubaliwa kukuja hapa na lazima tuchungwe hapa, kwa sababu hii ndio kazi yetu, tumepewa tuchunge hii kazi, hii shamba. Kwa hivyo tunaomba serikali, hii vijana wanakuja na marungu hapa. Shamba hautapata na rungu, shamba utapata na document, utakuwa na silaha yako ya makaratasi. Hiyo ndio silaha ya shamba. Mambo na mkuki, mambo na rungu, mambo na kutishana haiwezi beba shamba ya mtu.
My name is James Maina Mogo. I am a human rights activist. If you look at the letter that was written on 28th September 2023, the director from the Ministry of Land, the Chief Land Registrar or for Assistant Chief Land Registrar was categorical that the land belongs to Mbiyu Koinange. And the more so, there was a letter that was written to the police, the DCI, and I quote, that was LR number 8669/3, ex Cob Farm, Mau Narok, Nakuru, that is Muthera Farm. According to our records, the said parcel of land was bought by Mbiyu Koinange from Settlement Fund Trustees. The full payment of the parcel LR number 8669/3 was made as per the attachment certificate payment receipt and discharged accordingly. That means even the government have said that this parcel of land belongs to the Mbiyu family.
Naitwa Joseph Mboe, ni mkazi ya hii shamba ambaye iko na jina inaitwa legal name, anaitwa Muthera, na hii tunaitwa Marurui, na ni shamba ya baba yangu ambaye anaitwa Kikenyo Lemboe. Sisi 1971 hakuna mahali siku moja jina ambie iliponywa kalamu ilitereza akafanya hivi alafu akarudi kufutwa. Shamba ilikuwa anakaliwa kimabavu, anakaliwa kimabavu juu ya security na anatumia ile jina. Kwa hivyo siku hizi dunia hii kama baba yako kuwa minister ama kuwa mkubwa unaweza kuwa my friend unaumia.
Mtaingia kwa hii mkutano msikie ni mkutano. Hapana.
Hatuwezi ingia kwa mkutano, kwa mkutano hatukuwa waya. Na mkutano hatukubali ifonywe. Kwa maana hii sio shamba ya Mbiyu. Tena hakuna watu ya Mbiyu ambaye tunasasania na hawa shamba ambaye tunaweza jibiana. Sasa tunajibiana na nini na broker? Hakuna kitu tunajibiana.
Mimi naitwa Josephat Mboe. Josephat Mboe. I'm the right land activist. Mimi nikiwa Josephat Mboe, wale watu wamekuja kwa hii shamba ni goons. Na hakuna shamba ya Koinange hapa. Na hakuna shamba ya Nguruna hapa ama mtu anaitwa Mwangi. Ile kitu sisi tunaomba serikali ya Kenya. Tunaomba serikali ya kwamba ile mtu anatumika kama anaitwa ACC Mau Narok asikuje kupiganisha jamii hapa. Na tunajua hiyo deal yote ni yeye ndiye amepanga. Na mimi siogopi. Naogopa nini? Mimi nasema hivi. Hao watu waondoke. Waondoke mara moja. Na hawa watu tumewapatia notice ya risali moja waondoke hapa.
Haidu, enjo.
Wamama wameuliwa hapa. Shamba ni yetu. Waye, kama waende. Hii ni shamba yetu, hatumtaki hapa, hatuwataki hapa. Hakuna venye wanasema ni nini how can you guard me?
Tumekuja hapa na karatasi yao ni gani? Hapana, sisi tumeletwa huku na Koinange yetu iko yao iko wapi? Alafu polisi anahepa.
Walikuwa wanatuambia tuondoke, which is very unfortunate. Tukiondoka hapa na tumekuwa overwhelmed na hawa watu, we can't come back here.
Sana. Unakutana shamba ya nani? Hakuna shamba ya Mbiu hapa. Hakuna. Hakuna. Hakuna shamba ya Mbiu. Shamba ni yetu. Na.
The Assistant County Commissioner, kwa majina naitwa Mwenda Itiame Frederick. Shamba ya Muthera kuna cartels, kuna watu, kuna matajiri fulani, hata wengine wako kwa ofisi na wanajaribu kufund watu. Sikitiko ni moja tu, kuna baadhi ya watu wamejaribu kusponsor vijana watembee kwa hiyo shamba, tunawatoa, wanakaa siku mbili tatu, wanarudi pale tena, wanakuja pale wanasumbua watu. Tumeweka mikakati, tumeweka mikakati. Hawa vijana tutaweka mikakati, na nitaongea na zile ofisi zangu ziko juu. Kuna vijana kama 15 wameingia kwa hiyo shamba, wamesumbua watu, tunatuma maaskari huko, wanatoroka. Sasa imefika kiwango wameanza sasa kukuja mpaka mbele ya watu wakiwa wamejihami, na hiyo haiwezi kubalika. Serikali haiwezi kubali jambo kama hilo. So yangu ni kusema, ni kuhakikishia wananchi na kuhakikishia watu wote wa sehemu hii, hiyo shamba, wale watu wanajaribu kuinfluence hiyo shamba ni makateos. Wanataka kuingia kwa hiyo shamba wao wanufaike. Though maofisa wengine wamekuwa intimidated, hata wanaambiwa wewe, hii shamba imeingiliwa, iko na watu wakubwa. Hiyo majina imetumika ukienda kwa kijiji yote, utaambiwa hata yule mtu hapa ni PA wa president. Ni uongo. Farouk Kibet wanasema ako kwa hiyo shamba, hayuko, ni uongo. Wanasema ati president mwenyewe anajua vile inaendelea hapa, hii shamba inarudishwa kwa serikali. Hiyo shamba legally, hiyo shamba ni ya Mbiyu Koinange. Kama kuna dispute kama watu kama squatters, squatters imesemekana wakae pale wasisumbuliwe. Kama kuna mtu yote squatter pale, kuna mipango ya kufuatilia squatter apate nini? Apate shamba.
So my name is Cedric Mbiyu Koinange, a family member of the family that owns Muthera Farm. What we have had is a challenge of former employees who took advantage of our periodic absence from the farm to come and cause a lot of unnecessary chaos. There was a technicality of the land registration, the title not being reverted to the correct name, which now it has been done. So there's no doubt. Not that there was before, but now that it's on paper in the government records. And that should be Known by all now. The land is leased by, since we did our subdivision as a family, people took their sections and have been leasing. I know I'm leasing on mine, but there are people who have been intimidated to come in because of the kind of fracas that they get. I'm sure you saw it here earlier yourself. A lot of vijanas with crude weapons come in to scare the farmers away. And again, so these people take advantage and come and lease illegally. And we're just saying that to those people who have done that, unfortunately, you will know where to go get whatever, whoever you paid, please go back and chase your dues there.
Mimi kwa majina naitwa Francis Mwangi Jenga, ni meneja wa shamba hili ambayo imeteuliwa, shamba hili la Muthera ambalo ni eka 4,292. Kuwa na kesi kotini ambayo wenye shamba walikuwa wameshtaki wafanyikazi kwa namna ya kusema kwamba wawatoe kwenye shamba, hawawataki. Nao familia ya ambayo ni husika ambayo mumeona inafanya fujo hapa ni familia ya Mpoe ambayo iliweza kuchukua nafasi hiyo na wakageuza na wakapika makaratasi, title na searches, na wakadai kwamba shamba ni la kwao lote. Kwa hiyo nataka kusema kwamba ile kesi iliweza kutupwa mwezi wa 3, na pia kama vile jinsi tutakavyoonyeshwa makaratasi hayo hapa, shamba likarudishwa rasmi kwa marehemu Mbiyu Koinange, the estate of the deceased Mbiyu Koinange, tarehe 12 mwezi wa 7 2024. Kile unachoona kinachopiganiwa hapa ni interest ya ukodishaji wa hili shamba, because the interest of leasing out 4,000 acres is equivalent to 60 million, over 60 million. So that 60 million ikiwa inachukuliwa na wakora inaweza fanya mess kubwa sana.
Kwa majina naitwa Samson Nguruna. Mimi ndio nilikuwa manager hii shamba jumla 2020 mpaka 2022. Family ya Koinange wameamua shamba yao irudi kama kawaida na watu yao wakuja wamiliki shamba yao bila fujo, na tunaomba serikali tukufu ya Kenya, tuko na maofisa hapa, tuko na machief hapa, waangalie ni nani anachokosa mwingine, kwa sababu sisi hatukukuja hapa na silaha, hatukukuja kuchokosa mtu, tumekuja kazi, na kazi mtu popote ataandikwa, hakuna mtu anakataa kwenda kazi yake. Kwa hivyo sisi tunaomba protection kwa security, kwa haki yetu. Hii watu wamekubaliwa kukuja hapa na lazima tuchungwe hapa, kwa sababu hii ndio kazi yetu, tumepewa tuchunge hii kazi, hii shamba. Kwa hivyo tunaomba serikali, hii vijana wanakuja na marungu hapa. Shamba hautapata na rungu, shamba utapata na document, utakuwa na silaha yako ya makaratasi. Hiyo ndio silaha ya shamba. Mambo na mkuki, mambo na rungu, mambo na kutishana haiwezi beba shamba ya mtu.
My name is James Maina Mogo. I am a human rights activist. If you look at the letter that was written on 28 September 2023, the director from the Ministry of Land, the Chief Land Registrar or for Assistant Chief Land Registrar was categorical that the land belongs to Mbiyu Koinange. And the more so, there was a letter that was written to the police, the DCI, and I quote, that was LR number 8669/3, ex Cob Farm, Mau Narok, Nakuru, that is Muthera Farm. According to our records, the said parcel of land was bought by Mbiyu Koinange from Settlement Fund Trustees. The full payment of the parcel LR number 8669/3 was made as per the attachment certificate payment receipt and discharged accordingly. That means even the government have said that this parcel of land belongs to the Mbiyu family.